You might be thinking as we have gathered here as a multitude, maybe he is amidst us. You should check yourself and confirm if he is with you. Don't assume kwamba ako na sisi. Sema ako na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wangefikiri kwamba je, tuko na yeye, wa confirm as parents, hawangefika nyumbani. Lakini kwa sababu waliassume kwa huu umati tumetoka sherehe, lazima awe miongoni mwetu. That's why they missed it. And they wasted another time seeking him. Hallelujah. Many of us left him. I love how she has brought it. During the festive season, some of us left the church wakiwa wako na promise ya kulewa. Walienda na yeye. Yaani wako church lakini vitu zimewekwa chini, wanasema meza leo ikuwe nyeusi. It was already prepared. And we don't only mean that the festive season should be a Christmas season. Many of us leave church and leave Christ because after church, what next? Where are we heading after church? Then we come back complaining the church had no fire. The church seemed like Christ was not available. What was happening? Tunajichanganya, then finally we blame others. What are we doing for us to have Jesus in our lives? Go back to where you left him. He is still waiting. You know, when they left him in the church, he did not move out. He remained there until they came back for him. Go back to where you left Jesus. He is still waiting for you. He is still there waiting for you. Hallelujah. Some of us left even ministry kwa sababu mtu alimkwasa, as pastor said. I remember one member of the church or one member of the choir or one member of the worship team left the church because aliambiwa, from today you are no longer the praise and worship leader because your husband has been promoted to be a pastor. Now wewe ni mchungaji, basi usiwe kiongozi wa sifa na ibada. Wakamuondoa wakampa mtu mwingine. Walianguka paka leo hii na bwana yake. They left Jesus because of a position. Manake walitoka wakaenda wakajenga kanisa kwao nyumbani, wakasema na hata raundi hii we are going to build our own church so that my husband will be preaching every day and I will be singing and leading the worship every day. Iliisha. They closed down the church. They left Jesus, they went alone. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite Mwokozi, unisikie. Hallelujah. Unapozuru wengi. Ah, yes, Lord. Kiti chako cha rehema mimi na. Hapo ndipo kuna msamaha na urejesho wa mwanadamu. Magoti. Mimi kiti chako cha rehema, maanisha kutoka ndani ya moyo wako. Just close your eyes and see if you still have Christ in you. Go. Mimi nisamehe Yesu, Yesu, naomba sikie.
Wanao Bwana mchana wa leo wanapokuita, wanaomba kurejea kwako, mfalme wa falme. Yesu wangu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, nakuomba, nataka kurejea kwako. Nataka kurejea kwako. Kwa maneno yako tu machache mwambie Bwana, niko hapa, nataka kurejea kwako. I just want to come back to you, Lord. I left you. Jesus does not leave people. It is man that leaves him. Even the parents left him at the temple. It is not Jesus who left them. But when they realized that they were not with him in their life, when they went back, he was still there waiting. Jesus is patient enough to wait. And he's waiting for you to call on him today. Some of us are passing through hardships. Tunapita katika magumu. Si kwamba Bwana hayaoni, lakini anangoja tupige hatua ya kukumbuka kwamba yeye muweza yote yuko, na tumuite tumwambie Bwana, shughulikia haja zetu. Some of us, we plan things, they don't go the way we want. We are pulled back from where we came from. And that one makes us miss a mark. But the reality is, when we miss Christ in us, when we miss Christ in any business we are doing, then the transaction will not continue the right way. But when we involve him, he is able. Familia zetu magonjwa hayaishangi. Pesa zinapotea tu. Familia zetu, people don't develop. Wakati unawekeza pesa zako ukitaka kufanya mradi wa maendeleo, then magonjwa yanaingililia kati. Then kunapata shida ili iweze kuondoa pesa zako. I want to tell you, return back to him. He is still waiting. Mikosi na kufuata kila msimu. Mikosi na kufuata kila majira. The only solution is finding Jesus back in your life. The solution is finding the place of Jesus in your life. Just find him. Just find him. Tell him for the last time that, Father, I'm waiting for you. Ninakungoja tu. Ninakualika Bwana, rejea kwa maisha yangu. Mwalike tu arejee kwa maisha yako. Fungua kinywa chako kwa sauti yako, mwambie Bwana, rejea kwa maisha yangu. Bwana, rejea ili safari hii nisibaki peke yangu. Rejea ili nikaweze kupiga hatua kusonga mbele nikiwa na wewe. Rejea, rejea e Bwana, ili unisaidie niweze kupaa tena katika jina la Yesu. Urabuzakaya.